Na Wakenya wanaoishi nchini Uingereza wanaelewa vyema kinachomaanisha kuishi katika taifa la Uingereza ambalo lilikuwa ni mkoloni wa Kenya. Kwa mara ya kwanza kabisa wasanii kutoka hapa nchini wanaoishi Uingereza walipata fursa ya kuonyesha sanaa zao nchini Uingereza wakati Kenya ikiadhimisha miaka 60 ya uhuru, sherehe zilizoandaliwa kwenye bustani ya Uhuru siku ya Jumanne.
Katika barabara hii tulivu katikati ya jiji la London, historia inafanyika. Wapenzi mbalimbali wa sanaa wakitizama na kujifunza kuhusu taifa la Kenya kupitia onyesho. Taifa la Kenya likiadhimisha miaka 60 sasa tangu kujinyakulia uhuru. Mmoja wa wapenzi wa sanaa tunayekutana naye ni Bi Teresa Macharia.
I would have to say it's Blossom of Garden by Simon Marui. It's just got this otherworldly essence to it, very similar to Sharon's work. We see a depiction of human life that doesn't have a very human figure. Sharon's work looks at a penguin as the feature, but in Marui's work, we don't even have a face. We have a flower and an eye as the center, as a representation of a being, with all these other details that speak to an essence that's deeper than what's surface.
Bi Teresa ni mmoja wa waliosafiri masafa marefu ili kujionea na kushuhudia kwa mara ya kwanza kabisa uwepo wa onyesho la sanaa kutoka kwa wasanii wa Kenya. Mathalan, Willem Trefa amesafiri kutoka Ujerumani ili kujionea usanii huu. Anasema yeye si mpenzi kindakindaki wa sanaa, ila anathamini utofauti wa kisanaa kati ya taifa la Kenya na lile lake la Ujerumani.
Kenyan art is very warm somehow, and lively. And somehow it's like almost that the way Kenyan artists paint reflects a little bit how Kenya is as a country. So that's very interesting for me to see. And also German people, they are like, I think we sometimes we are a little like abstract, and so the German art is also more abstract in that way. So I found it interesting to see the difference.
Onyesho hili limetendeka kupitia ushirikiano wa ubalozi wa Kenya nchini Uingereza. Kazi takribani 35 za sanaa zimeonyeshwa katika onyesho hili la kihistoria. Sanaa hiyo imetungwa na wasanii 30 wote ambao wanaonyesha kazi zao katika taifa la ughaibuni kwa mara ya kwanza kabisa.
In the context of Kenya at 60, this is one of the flagship events we, the London Mission, are carrying forward with government departments to be able to show what is it as Kenyans we have done over this period.
These exhibitions will be part of celebrating young people, but also celebrating their creativity. Goes well with the theme of Jamhuri Day.
Sharon Gikonge mwenye umri wa miaka 22 ni miongoni mwa wasanii hao 30. Anasema iwapo Kenya inataka kukua kisanaa, basi ni muhimu kuwekeza katika maonyesho kama haya.
I think this very moment is very pivotal to my art career because in Kenya it might be a bit limited, the exposure that our artwork gets. But having my work in London, which is a city that hails the greatest artists and exhibitions, I feel very honored to be given the chance to show my work to millions of people who are going to be here with us today.
It is also a privilege to see that we are exporting our skills, and for the young upcoming artists from the slums, bringing them to United Kingdom, to display their work and also sell and tap from the international community.
London inahudumu kama kitovu cha ulimwengu katika ulingo wa sanaa ya kisasa. Onyesho hili huenda likaboresha ushirikiano kati ya Kenya na Uingereza wakati Kenya ikiadhimisha miaka 60 tangu ilipokuwa huru kutoka kwa mkoloni Muingereza. Husna Mohamed, KTN News, Uingereza.
Kwingineko, kwenye hatua ambayo imetajwa kuwa ya